Mzaliwa wa kwanza. Umuhimu wa mzaliwa wa kwanza. Umuhimu wa mzaliwa wa kwanza. Umuhimu wa mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza ni muhimu sana kwenye maisha yako. Umuhimu wa mzaliwa wa kwanza, awe wa kiume au wa kike. Umuhimu wa mzaliwa wa kwanza ndio kichwa cha somo. Umuhimu. Juzi sikufundisha sana, nilifundisha nguvu ya shukrani, lakini tukawa tumetoa zile sadaka za mzaliwa wa kwanza, lakini tukawa tumetoa na sadaka za kwetu sisi kama sisi. Bwana Yesu atusaidie. Sasa leo ninatamani nikufundishe, na hili somo halitaisha leo, litaendelea na wiki ijayo. Kuna mtu ananielewa? Mungu akupe neema ya kuelewa na kutambua. Lakini pia kuna watu wanajifunza, wanapuuzia mafundisho. Yaani unapuuzia. Hata wakikuuliza pale nje, mmejifunza nini leo kanisani? Nasema ibada, sio ibada, ilikuwa sio ni kupiga wanaopunguza watu kanisa, sio nini. Sema kile kitu ambacho ulijifunza. Amina. Mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza ni nafsi ya Mungu. Sema mzaliwa wa kwanza ni nafsi ya Mungu. Ni nafsi ya nani? Ya Mungu. Mzaliwa wa kwanza huyo ni wa Mungu. Sija ukafikiri ni wa kwako, ni wa Mungu. Mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza ni nafsi ya Mungu. Mungu anamwangalia mzaliwa wa kwanza kama nafsi yake. Nafsi ni nini? Ni roho yake. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo Mungu anaangalia mzaliwa wa kwanza kama nafsi yake, kama yeye mwenyewe. Mzaliwa wa kwanza ni nafsi ya Mungu. Tangalia huko mbele nakokupeleka. Natamani kabisa nimalizie kabisa. Nafsi ya Mungu ni nafsi ya Mungu. Mzaliwa wa kwanza ni nafsi ya Mungu. Mzaliwa wa kwanza ni nafsi ya kiroho. Ni nafsi ya kiroho. Ni nafsi ya Mungu. Mzaliwa wa kwanza. Halo? Nafsi. Nafsi ni roho. Nafsi ni wewe. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza ni nafasi ya Mungu. Mzaliwa wa kwanza ni nafsi ya nani? Ya Mungu. Mungu anaangalia kama nafasi yake. Mzaliwa wa kwanza ni sehemu ya roho ya Mungu. Andika, mzaliwa wa kwanza ni sehemu ya roho ya Mungu. Wewe unayeng'ang'ania hiyo nafsi, huyu mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu. Kumbe mtoto wa kwanza ni wa nani? Wa Mungu. Yaani ni wa kwako kimwili, lakini kiroho ni wa nani? Ni wa Mungu. Wa Mungu. Leo natamani ujifunze ili uelewe. Kitabu cha Kutoka 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kitabu cha Kutoka. Mzaliwa wa kwanza ni nafsi ya Mungu. Mzaliwa wa kwanza ni nafsi ya Mungu. Mzaliwa wa kwanza ni nafsi ya Mungu. Mzaliwa wa kwanza ni nafsi ya nani? Ni nafsi ya Mungu. Mzaliwa wa kwanza sio nafsi yako. Mzaliwa wa kwanza ni nafsi ya nani? Ya Mungu. Kitabu cha Kutoka 13 mstari wa kwanza. Tusome, nadhani tumeshapata. Bwana akasema na Musa akamwambia, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote.
Akamwambia, nitakase
Mungu anaongea na nani? Musa ni nani? Mtumishi wa Mungu, kuhani wa Mungu.
Wa kwanza. Tusome 1 2 3, twende. Bwana akasema na Musa akamwambia, nitakasie mimi. Amesema baba, amesema mama, amesema nani? Mimi. Maana yake yeye nani? Mungu. Anasema nitakasie wazaliwa wa kwanza. Hey. Watakase, watenge. Yeremia anaambiwa tangu ukiwa tumboni mwa mama yako na alikutakasa. Maana yake ametengwa. Amefanya nini? Ametengwa, amewekwa wakfu. Kutengwa kwa jambo fulani ni kama leo hii umetenga hii pesa, kwamba hii pesa nimeitenga kwa ajili ya kulipa karo ya watoto. Maana yake hata kama mwanamke anakuambia hamna unga, hautaitoa kwa ajili ya kununua chakula, kwa sababu umeshaitenga kwa ajili ya nini? Ya kulipia mtoto karo. Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa, nitengee, nitakasie. Maana yake hao watu waweke wakfu. Anasema
Kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli,
sema kila afunguaye tumbo.
Kila afunguaye tumbo.
Haleluya. Naongea na mtu mmoja. Sema mzaliwa wa kwanza ni nafsi ya Mungu. Lazima hiyo ulijue. Wewe uliyekumbatia mtoto umemweka kwenye kwapa, unamzuia hata kwenda kanisani. Kuna wazazi wanaenda wao peke yao, hawaendi wapeleke watoto kanisani. Na unajua hao watoto sio wa kwako. Hao watoto ni wa Mungu. Alafu angalia, unawaacha nyumbani, alafu wewe unakuja kanisani. Mungu anakuambia niletee nafsi yangu, niletee watoto wangu, nikusanyie hawa. Kwa hiyo Mungu anaongea na Musa, anasemaje? Mzaliwa wa kwanza ni nafsi ya nani? Ya Mungu. Mzaliwa wa kwanza ni nafsi ya kiroho. Halo? Mzaliwa wa kwanza ni nafsi ya kiroho. Mungu anataka umwangalie, umwandalie mzaliwa wa kwanza. Sema Mungu anataka umwandalie mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza. Juzi nilisema ngoja tuone somo la shukrani na tamasha, lakini leo tunarudi kwa mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu. Ukichelewa atakuwa wa shetani. Ndio maana ukiwahi kujifungua hivi mtoto, angalia hata vigelegele wanapopiga kwenye boma. Yaani umeolewa alafu umezaa, angalia boma linavyoshangilia. Kama kuna wapande wa pili wanakuja wanasema huyu mtoto jina lake ni fulani, jina la bibi. Kwa sababu bibi alikuwa na kazi gani? Bibi alikuwa na kazi maalum ya kufanya. Kwa hiyo anataka mzaliwa wa kwanza akamate mikoba yake. Babu anasema huyu apewe jina langu, kwa sababu babu alikuwa na jina gani? Alikuwa labda ni mtumishi wa Mungu. Kumbuka nafundisha somo la mzaliwa wa kwanza, lakini lililobeba kama asili. Sasa nikifika kwenye semina ya asili ndio utakuja kugundua mzaliwa wa kwanza ana umuhimu gani. Mwingine anasema mimi ni mzaliwa wa 5, wa 6, wa 7. Nitakufundisha huko uangalie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza ni nafsi ya kiroho ya Mungu, anataka umuandalie mzaliwa wa kwanza. Hiyo ni point. Andika vizuri. Mzaliwa wa kwanza ni mali ya Mungu. Andika hiyo point. Mzaliwa wa kwanza ni mali ya Mungu, sio mali yako. Ndio maana watu wenye ufunuo, akizaa hivi mtoto, cha kwanza anampeleka madhabahuni. Ukimchelewa na wenyewe wanampeleka kwenye miungu yao. Ndio maana unaonaga wengine walikuwa wanapata shida ya kupambana na vitovu. Mama mtu anasema nipe hicho kitovu, kitovu cha mtoto kiko wapi? Kitovu kimedondoka kiko wapi? Unasema sikika, anasema tafuta. Kwa nini anatafuta kitovu? Kitovu ni mtoto. Ukichukuliwa kitovu, umechukuliwa maisha. Naongea na nafsi moja Na Mungu atupe neema leo ya kuombea wazaliwa wa kwanza. Hiyo vita wanayopitia hujawahi ona. Zaliwa wa kwanza. Zaliwa wa kwanza ni mali ya Mungu. Zaliwa wa kwanza sio mali yako. Zaliwa wa kwanza ni mali ya Mungu. Ni nafsi ya Mungu. Ni roho ya Mungu. Kuna mtu ananielewa? Tunaenda sawa sawa. Ndio maana anawindwa sana huyo mzaliwa wa kwanza. Kwa sababu, kwa nini anawindwa sana? Kwa nini anawindwa sana? Kuna picha ambaye Mungu anaiona kwa mzaliwa wa kwanza. Rudia hilo neno.
Kuna picha ambayo Mungu anaiona kwa mzaliwa wa
Kama kuna picha Mungu anaiona kwa mzaliwa wa kwanza, basi kuna picha shetani anaiona kwa mzaliwa wa kwanza. Kumbuka anafundisha vitu wako rohoni sana. Sije ukajiachia hivi. Hakikisha hili somo usipolipata kuliandika hapa, litafute YouTube. Picha. Picha. Kuna picha Mungu anaiona kwa mzaliwa huyo wa kwanza. Kuna picha Mungu anaiona. Kuna picha. Picha. Picha ambayo anaanza kuiona kama picha aliyoiona kwa nani? Kwa Yeremia. Picha. Picha. Picha ya mzaliwa wa kwanza. Sio kacheza nayo. Kama Mungu anaiona basi na shetani anaiona. Kuna picha ilionekana kwa Yesu wakati anakuja duniani. Kuna picha ilionekana kwa nani? Kwa mtu mmoja anaitwa Yesu. Kuna picha ilionekana kwa Danieli. Kuna picha ilionekana kwa Yusufu. Kuna picha ilionekana kwa Ayubu. Kuna picha ilionekana kwa Daudi. Unaona picha gani kwa huyo mzaliwa wa kwanza? Kumbuka nafundisha kitu ambacho ni kipo makini sana. Kama hutakabidhi huyo mtoto kwa Yesu, adui yuko malangoni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaona mzaliwa wa kwanza kama nguzo. Sasa tunaanza kuangalia Mungu anamuonaje huyu mzaliwa wa kwanza? Mungu anamuonaje? Mungu anamuonaje? Na wewe unapaswa umuoneje? Nimesemaje?
Mungu anamuonaje na wewe unapaswa uone?
Mungu anamuonaje mzaliwa wa kwanza? Rudia tena, sema Mungu anamuonaje mzaliwa wa kwanza?
Mungu anamuonaje mzaliwa?
Na wewe unamuonaje mzaliwa wa kwanza?
Unamuonaje mzaliwa wa kwanza?
Lazima uwajue mzaliwa wa kwanza anaonekanaje. Simchukulie tu kawaida kawaida. Kuna watu wamepoteza hatima zao. Kuna watu wamegombana na Mungu wakati wanagombania wazaliwa wa kwanza. Kuna watu wanasomaga ya kwamba Ibrahimu alikuwa na watoto. Ibrahimu alikuwa na watoto. Ibrahimu alikuwa na watoto. Tena watoto alizaa na mwanamke anaitwa Ketura. Alikuwa na watoto kama nani? Bwana Yesu atusaidie. Lakini Mungu hakuwaona wale. Mungu hakuwaona wale kama wazaliwa wa kwanza mpaka aliposema ya kwamba nataka mtoto atakayelichukua nini? Sema agano. Mungu hakuangalia wale watoto wengine. Watu wanafikiriaga Ibrahimu alikuwa na watoto, alikuwa na watoto. Lakini bado Mungu alikuwa anataka mzaliwa wa kwanza kama Isaka. Sema amina. Mzaliwa wa kwanza kama nani? Atakayebeba nini? Sema agano. Huyo ndiye aliyekuwa anatakiwa kwa Mungu. Isaka azaliwe na mama yake nani? Sara. Sara akiwa kwenye ugumba, angalia Ibrahimu anaomba maombi yote. Angalia Ibrahimu anamtafuta Mungu usiku na mchana. Angalia Mungu, Ibrahimu analia, anamwambia Mungu, sitakuacha wewe. Kwa maana anataka nini? Mzaliwa wa kwanza. Hakuwaona wale kwa sababu nyota ya wale haikumpeleka kwa Mungu. Takiwa mzaliwa wa kwanza atakayebeba mkoba wa nani? Sema wa Ibrahim. Sema atakayebeba mkoba wa Ibrahim. Alikuwa anatakiwa apatikane nani? Isaka. Isaka alipopatikana, angalia Isaka anaondoa mapenzi kwa Mungu, Naomba mtoto wako wa pekee. Halo? Naomba mtoto wako, namtaka kama nini? Sadaka. Angalia mapenzi uliyokuwa unampenda Mungu wakati hujaolewa, wakati hujaoa, wakati hujazaa. Sasa umezaa, mapenzi yote umehamisha kwa nani? Kwa mtoto. Na hujui yule haya mapenzi uliyompa mtoto ni Mungu, Mungu ndio wa kwako. Ni mtoto wa Mungu, sio kwako. Mungu anakuhitaji kwenye maombi, unasema mtoto anaumwa. Mungu anakuhitaji kwenye mkesha, unasema mtoto ana baridi. Mungu anakuhitaji kwenye kanisani, unasema nimepeleka sio mtoto wapi. Ndio kilichomkuta nani? Isaka. Mapenzi yote akamishia kwa nani? Ibrahimu. Mapenzi yote akamishia kwa nani? Kwa Isaka. Mungu alipoona amemisi Ibrahimu kuongea naye, kunena naye, kuongea naye kwenye madhabahu, alipoona amemisi kwa sababu ya mtoto, akamwambia sasa nataka huyo mtoto. Mwambie jirani yako, mapenzi umehamisha kwa nani? Umetoka kwa Mungu, umehamisha kwa nani? Kwa mtoto, kwa mume, kwa mke, kwa kazi, kwa hiyo pesa, umehamisha wapi? Mzaliwa wa kwanza kumkabidhi Mungu, kusema huyu ni wa kwako, basi adui atakuzoea. Adui atakunyang'anya wewe mzaliwa wa kwanza. Sasa Mungu anamuonaje mzaliwa wa kwanza? Namba moja, Mungu anamuona mzaliwa wa kwanza kama nguzo. Kama nini? Nguzo. Unaona hapa kanisani, ukienda ukatikisa nguzo moja, nimesemaje? Mafundi wananielewa. Mafundi wanafanya nini? Wananielewa wanachofundisha. Ukienda ukatikisa nguzo moja na ile nguzo ikabahatika kuanguka, jengo lote linaporomoka, jengo lote linayumba. Nimesemaje? Nimesemaje? Bora hata wewe unanikaidi huku watoto wanalala. Punguzeni watoto kuwapa uji asubuhi. Wa kwanza kama nguzo. Kwa hiyo kazi ya nguzo ni kuimarisha jengo. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza ni nguzo. Halo? Kila mmoja akizaliwa, kila mmoja ameangalia hapa. Kwa sababu hiyo ni nguzo ya familia imekuja. Hiyo ni nguzo ambayo ikiguswa hiyo nguzo, jengo lote linatikisika. Kwa hiyo Mungu anamwangalia mzaliwa wa kwanza namba moja kama nguzo. Namba mbili, Mungu anamuonaje huyo mzaliwa wa kwanza? Na nimekwambia mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu, sio wa kwako. Namba mbili, Mungu anamuona mzaliwa wa kwanza kama msingi. Halo? Hiyo ni namba mbili. Mungu anamuona mzaliwa wa kwanza kama ni msingi. Ndio maana Biblia inasema msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Zaburi 11 mstari wa 3, naomba usome haraka haraka. Unaangalia mzaliwa wa kwanza. Watu wengi wanateseka na watoto wao wazaliwa wa kwanza. Huyu mtoto jamani, mbona simuelewi? Mbona si nini? Hukumpa Mungu. Hukumpa Mungu. Umemshikilia. Umemweka hapa. Yaani wewe ndio unamlinda mwenyewe. Wewe ndio unamlinda. Yaani hujamkabidhi Mungu amlinde, wewe ndio unamlinda. Kwa hiyo chochote kikitokea Mungu anakuambia huyu ni wa kwako. Hujawahi kunikabidhi. Nilimkuta mtumishi mkubwa wa hapa Tanzania. Mtoto wake alifanya kituko fulani. Hicho kituko kilipotokea, akaenda akamwambia Mungu, mimi ni mtumishi wako na kutumikia. Kwa nini umeniaibisha pigo kubwa hivi? Kwa nini hili pigo limenikuta? Najua kwenye maombi Mungu akamwambia hujawahi kunikabidhi watoto wako. Umejikabidhi kwangu wewe na kujua, lakini watoto wako sifanye nini? Siwajui. Akasema Mungu hilo. Akamwambia ndio, hujawahi kunikabidhi watoto. Kwa hiyo ulikuwa unawalinda wewe kama wewe, lakini mimi sijawahi kuwalinda kwa sababu hujawahi kufanya nini? Kunikabidhi. Ni mtumishi mkubwa wa hapa Tanzania mkubwa sana, anajulikana mpaka Marekani. Alikutana na hiyo changamoto. Mnamfahamu wengi, sitaki kumsema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikutana na shida kubwa ambayo mtoto wake alipata shida hii. Mtoto wake alipata shida kubwa, ilikuwa ni aibu kwenye familia, ilikuwa ni aibu kwa mzee, kwamba kama ni mtumishi wa Mungu, kwa nini mtoto wake umetokea hivi? Kama ni mtumishi wa Mungu na ana maelfu ya maelfu, kwa nini mtoto wake ni maskini? Najua anaenda mbele za Mungu analia, anaomboleza na makamasi, anasugua goti. Majibu Mungu aliyompa akasema, haujawahi kunikabidhi kizazi chako, watoto wako hujawahi kunikabidhi, ila wewe umejikabidhi kwangu. Mimi nakujua wewe, lakini watoto wako siwajui. Kulikuwa kuna maombi tena hapo? Sio maombi tena. Jitahidi hao unaowafundisha kwenye YouTube wanaonekana vibaya. Umeelewa? Najua umechoka, lakini wajitahidi sana unapowafundisha wawe makini. Tutaongea baadaye ofisini. Kwa hiyo Mungu anamuona mzaliwa wa kwanza kama msingi. Hiyo ni namba 2. Anasema msingi ukiharibika, tusome wote. Anasema
Msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini?
mwenye haki atafanya nini? Msingi ukiharibika hauna cha kufanya hata kama ni mwenye haki. Mtu akishaharibika ni neema tu kumrudisha, ni neema. Yaani mtoto akishaharibika ni shida, ni mateso. Inawezekana ukashinda au ukashindwa. Na wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini angalia mtoto ameharibika. Anasema Mungu, mimi ni mtumishi wako. Anasema a, au kunikabidhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza namba 2, Mungu anamuona kama msingi. Halo. Mungu anamuona kama msingi. Mungu anamuona msingi, mzaliwa wa kwanza. Wewe unamuonaje huyo mzaliwa wa kwanza? Wewe unamuonaje huyo mzaliwa wa kwanza? Na kuuliza swali ili Mungu alinde huyo mtoto, ili Mungu amlinde huyo mtoto, lazima ugundue ya kwamba mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu. Angalia Mungu kilichomsaidia, kilichomtesa. Mungu ilimgharimu kumwandaa Adamu. Adamu alikuwa ni mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya nini? Ya wanadamu. Nimesemaje?
Adamu alikuwa mzaliwa wa kwanza.
Adamu alikuwa mzaliwa wa kwanza kwa wanadamu. Ilimgharimu Mungu miaka 2000 mpaka ampate Kristo. Ilimgharimu Mungu miaka 2000 mpaka ampate tena Kristo kwa ajili ya ukombozi. Maana yake mzaliwa wa kwanza
Amina.
Yesu Kristo alimtoa Adamu. Alimtoa kama mzaliwa wa kwanza, ni mwanadamu wa kwanza, ili sisi tupate mfano kwa hiyo mzaliwa wa kwanza. Lakini angalia kilichomtesa Adamu. Adamu akaasi. Adamu akafanya mambo machafu. Aliposhindwa kumtii Mungu, akala ule mti ambaye alimwambia usile wala usiguse, na siku ukila utakufa. Aligusa, hakugusa? Akafa. Kwa hiyo Mungu ikamgharimu miaka 2000 kumwandaa mwanadamu mwingine wa kuja kutukomboa ambaye alikuwa anaitwa nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza ni wa muhimu sana kufuatilia. Kuna mtu ananielewa? Namba 3, unamuonaje? Mungu anamuonaje mzaliwa wa kwanza? Mungu anamuonaje? Namba 3, mzaliwa wa kwanza ni picha kama nafsi. Mzaliwa wa kwanza anaonesha mfano ili wengine wafanye Mzaliwa wa kwanza ni picha. Mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza ni picha. Mzaliwa wa kwanza ni mfano ili wengine wasiharibike. Ni mfano ili wengine wasifanye nini? Wasiharibike. Maana yake kama yeye ni mfano, kama yeye anafanya ujinga na ni mzaliwa wa kwanza, basi na wengine wataiga ujinga wake. Halo? Ni picha. Mzaliwa wa kwanza ni picha. Mungu anamuona kama picha. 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 Ili wengine wasiharibike. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza ni picha. Mzazi unatakiwa uwekeze sana kwa mzaliwa wa kwanza. Nimesemaje? Wewe mzazi unamleaje mzaliwa wa kwanza? Kwa sababu unalea nafsi ya Mungu. Akiharibika mzaliwa wa kwanza, wote wanapita kwenye hiyo njia. Akianguka kwenye korongo, wote wanaanguka kwenye korongo. Mzaliwa wa kwanza ni picha, anapaswa aigwe ndani na nje, matendo na tabia, mienendo. Mzaliwa wa kwanza akifaulu kwenye masomo, hata hao wengine watafaulu, kwa sababu ni picha. Wanaweza kusema hey, kaka yetu jamani, dada yetu yuko hivi, dada yetu yuko hivi, kwa hiyo tumuige. Kaka yetu yuko hivi, tumuige. Ni mfano. Mfano ni kitu cha namna gani? Sample. Mfano ni nini? Kitu cha nini? Kilichokuwa na nini? Uhalisia ndani au asili ndani, msingi. Ndio maana nasema huyu ni mzaliwa wa kwanza, lakini msingi wake uliharibika. Uliharibikia wapi? Sema masikio yangu leo tiwa nuru, nimuelewe mzaliwa wa kwanza katika jina la Yesu. Mzaliwa wa kwanza. Ndio maana nimeona ushuhuda ule wa mchungaji, nikaona kakangu amekufa, wa pili amekufa, anayefuata ni nani? Msingi wake umeshaharibiwa. Maana yake nisingekimbia kwa Yesu na mimi ningekuwa nimeshasahaulika zamani. Na shetani hakuanza kushughulikia wa chini, anaanza kushughulikia wa juu. Unasema ni kwa nini mchungaji? Kwa nini wanashughulikia wa juu? Kwa nini anashughulikia wa juu? Namba 4, mzaliwa wa kwanza ni lango. Ndio maana shetani anaanza kushughulikia lango. Sema lango. Kwa sababu lango likipigwa limepiga yote. Lango likifungwa wamefunga yote. Lango la uchumi likifungwa wamefunga uchumi. Lango la elimu likifungwa wamefunga elimu ya hao wadogo. Lango la ndoa likifungwa pale wamefunga hao wadogo. Lango. Mungu anamwangalia mzaliwa wa kwanza kama nini? Kama nini? Kama lango. Kama nini? Kama lango ambalo linaweza kufungua mazuri au likafungua mabaya. Nimesemaje? Mungu anamwangalia mzaliwa wa kwanza kama linaweza kufungua mazuri au likafungua mabaya. Leo Mungu akupe neema ya kufungua mazuri katika jina la Yesu. Leo Mungu akupe kufungua mazuri katika jina la Yesu. Leo Mungu akakufungulie wewe ni lango. Shetani hashughuliki na kitu kingine, anashughulika na lango. Ndio maana usichezee lango. Unamwangalia tu mtoto kwa juu juu, mwangalie kwa ndani, amesoma nini? Mwangalie kwa ndani, amebeba nini? Ndani ya lango la Esther alikuwa amebeba nini? Esther ni yatima, baba hayupo, mama hayupo, amelelewa na mjomba. Lakini angalia.
Ilikuwa ni lango la utajiri, japo alizaliwa kwenye umaskini. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana mfalme, mnajua hiyo historia, mfalme alituma mabinti wengi baada ya mke wake Vashti kuleta kiburi ikulu. Kwa hiyo mfalme akakaa hana mke, na kawaida mfalme hawezi kukaa bila mke. Akasema, nenda mkakusanye mabinti wote wa ufalme wangu mlete hapa. Wakakusanyika wote, wakapelekwa. Walipopelekwa, sio mabinti wadogo wengi, lakini angalia katikati ya kuandaa wale mabinti, sababu aliandaliwa kama mwezi mzima ili aje apatikane mshindi. Katikati ya kuandaa na kuwaremba na kuwafundisha na kila kitu, alitokea mshindi mmoja anaitwa nani? Wengine wote wakarudi wapi? Nyumbani. Sasa niambie, lango la Esta limeshafunguliwa kwenda ikulu, alafu Esta analala usingizi. Ndio maana wakati ameanza kulala akaletewa barua, mjomba Mordekai akamwambia Esta, haukuja kwenye huu ufalme kula wala kunywa, umekuja kutukomboa, kwa maana Wayahudi wote wametangaziwa kufanya nini? Kuuawa. Inawezekanaje unalala katikati ya vita? Halo? Ndio maana usipende sana usingizi. Kuwa makini sana. Tafuta Mungu maadamu anapatikana. Wewe umezaa mfalme halafu unaenda kulala usingizi. Wewe umezaa makuhani unaenda kulala usingizi. Wewe umezaa injinia unaenda kulala usingizi. Wewe umembeba rais hapo ulipo unaenda kulala usingizi. Esta akafikiri ameenda kula na kunywa, akatangaziwa, Esta, haujaenda kula wala kunywa, umekuja kutuokoa nini? Wayahudi. Wayahudi walikuwa kwenye changamoto gani? Wayahudi walikuwa kwenye shida gani? Sema hukumu ya kuuawa. Kwa hiyo aliyetakiwa asimame kwa ajili ya mtetezi awe mlango wa kuwafungua alikuwa anaitwa mtu mmoja nani? Esta. Mzaliwa wa kwanza. Mungu anamuona kama nini? Kama lango. Maana yake huyu anaweza akapitisha uovu. Huyu anaweza akapitisha mambo mabaya. Hawaelewi. Mwanzo 49 nisomee hapo. Mzaliwa wa kwanza usimwangalie kwa jicho la kawaida. Inabidi uwekeze kweli kweli. Kama ni mambo ya Mungu, wekeza kwenye mambo ya Mungu. Wekeza kwenye neno la Mungu. Ndio maana nimekwambia usiende kanisani ukaacha watoto nyumbani. Wekeza. Msingi ukiharibika wa huyo mtoto, mama ni majuto baadaye. Na wanasemaga mtoto mpumbavu ni wa mama. Baba anajitoa kwenye ule mjinga. Mtoto mpotevu alikula mali zote. Alipokula mali zote akaenda akaishi huko. Alipokuja, alipowaza moyoni mwake, akasema hivi nikirudi nyumbani nikaomba kazi kwa baba yangu. Mtoto wa kwanza anaweza akapatisha mabaya au akapitisha mazuri. Hebu tumuone mtu mmoja kwenye hiyo neno, Mwanzo 49 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
Yakobo akawaita wanawe
Yakobo akawaita wanawe akasema,
akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku.
kusanyikeni niwape unabii. Wangapi wanapenda unabii? Juzi nilifundisha lazima uwe na unabii. Kuna watu hawajui maana ya unabii, ndio maana Mungu saa nyingine haongei, ananyamaza. Kuna watu hawafuatilii unabii, wanaona unabii ni kawaida, lakini unabii unakupa kwenda, unabii unakupa kujua unatoka wapi unaenda wapi. Ndio maana tunafundisha hata habari za ndoto. Kuna watu wengi wamekamatwa rohoni na hawajui wamekamatwa. Na ndio maana Mungu akiwa darasani, hebu njoo ujifunze, kwa sababu itakusaidia wewe na uzao wako. Kuna rafiki yangu pale amekuja tu siku moja, semina ya siku moja, na hajawahi kukanyaga mlango wa kanisa, akakutana na unabii wake. Hebu simama rafiki yangu, nipungie mkono. Geukia watu wasalimie. Huyu kaja semina ya siku moja. Siku hii na nilikuwa nafundisha ndoto zinazopatikana kazi kwa wepesi. Watu wanaoota ndoto za kupata kazi kwa wepesi. Namba 2 Nikwambia ukiota unapewa nyota na rais. Ndio kijana wangu nikauliza ni nani alishaota anapewa zawadi na rais? Huyu kijana akasema sasa unatafuta tu, sina kazi, unaenda huko, njoo elimu, njoo tafute elimu ya Mungu kwanza. Elimu ya kwanza inakupa uelewa na inakupa kuvuka ni wapi utaenda. Atapata kazi, mpigie Yesu makofi. Mimi sijui ametoka wapi, mimi sijui amezaliwa wapi, mimi sijui boma lao, lakini Mungu atampa kazi. Kazi anayofanya sio ya kwake. Nimeombea wengi wako hapa. Nilikwambia nimeombea CV za mtu ambaye alikuwa amesoma hana kazi. Nimemwombea hapa sasa hivi yuko migodini huko Geita. Mungu akusaidie uelewe ni nini unahitaji. Mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza. Unaweza ukapindishwa hata kazi unayofanya ikawa sio kazi yako. Unapindishwa hatima yako. Anasema
Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo,
kusanyikeni niwaambie,
msikilize Israeli baba yenu.
msikieni Israeli baba yenu.
Ruben u mzaliwa wangu wa kwanza,
Rubeni mzaliwa wa kwanza. Huyo ni mzaliwa wa ngapi?
wa kwanza,
Lakini ni mzaliwa wa kwanza aliyeharibika.
nguvu zangu.
Sema mzaliwa wa kwanza aliyeharibika. Wako wengi. Unakuwa mzaliwa wa kwanza lakini ameharibika. Hana cha kufanya. Sio wa kuiga. Tabia zake zilikuwa chafu. Tabia zake zilikuwa hazimpendezi Mungu. Tabia zake hazikupaswa kuiga na wadogo zake. Ndio maana baba yake hapa baadaye akasemaje? Utakuwa mdogo, yani wewe utawatumikia wadogo zako. Maana yake wadogo zake watakuwa juu, yeye atakuwa chini. Wakati alitakiwa yeye awe juu, ndugu zake wanamwangalia, lakini angalia kitoka alichofanya. Alifanya nini? Endelea kusoma.
Ruben u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uweza wangu.
Nguvu zangu na kila kitu nilicho nacho.
Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu,
Aliwapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
na kwa nguvu. Umeruka mpaka
Ameruka mpaka. Angalia alichofanya Ruben. Aliruka nini? Huyu ni mzaliwa wa kwanza ambaye hakujitambua.
mpaka,
Ndio maana mzaliwa wa kwanza unapaswa ujitambue. Ameruka mpaka. Akafanya nini?
basi usiwe na ukuu.
Asiwe na ukuu. Huyu ni mkuu, ni mzaliwa wa kwanza, lakini amenyang'anywa nini? Amenyang'anywa nini? Amenyang'anywa nini? Ukuu sio kitu cha kawaida. Ukuu ni kitu ambacho kiko ndani ya mtu. Nimesemaje? Nilifundisha pia hapa. Ndoto unaota, yani unaota umekaa na watu wakubwa, umekaa na watu wazito, alafu unashangaa mbona niko katikati ya hao watu? Ukijiangalia hadhi yako na jinsi ulivyo, upasi kuwa na wale watu. Ndani yako kuna nini? Na ukuu. Alafu jua wewe ni mkuu. Nguvu zake. Angalia, amepoteza nguvu, amepoteza mamlaka. Mzaliwa wa kwanza na nini? Ana mamlaka. Lakini inawezekana ukapoteza mamlaka kwa sababu haujui nafasi yako.
Umeruka mpaka kama maji, usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda.
Kwa nini aliruka mpaka? Alikipanda kitanda cha baba yake, alishindwa kuwa na adabu. Huyu ni mzaliwa wa kwanza. Alipojiona ana kifua, alipojiona ana ndevu, alipojiona amenenepa, akasema hata mke wa baba yangu ni mke wangu. Akashindwa kuwa mkuu. Huyu unaweza ukamuiga? Ni mzaliwa wa kwanza. Utaiga Watakosa neema. Unahitaji nguvu nyingi, wekeza kwa mzaliwa wa kwanza kiroho na kimwili. Amen. Sasa kuna watu wanauliza maswali, mimi sio mzaliwa wa kwanza, mimi ni mzaliwa wa nne, mimi ni mzaliwa wa 10, mimi ni mzaliwa wa pili. Sikiliza nikufundishe na kujibu majibu yako. Je, andika hivyo, sema je, mzaliwa wa kwanza ni nani? Kwa sababu ninakujibu. Kuna watu nimesikia wananong'ona, nasikia kabisa. Mzaliwa wa kwanza ni nani? Je, mzaliwa wa kwanza ni nani? Mzaliwa wa kwanza ni yule aliyefungua tumbo kutoka kwa mama na baba yake. Andika hiyo point. Nimesema mzaliwa wa kwanza ni yule aliyefungua tumbo. Tumesoma pale katika Kutoka, anasema ni yule aliyetoka tumboni, mezaliwa pale, tumesoma pale. Anasema mzaliwa wa kwanza ni yule aliyezaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yake na baba yake. Kwa hiyo simamia vizuri hiyo nafasi. Watu wanakutegemea. Sema watu wanakutegemea. Ruben walishindwa kumtegemea. Hakuna ambaye angemtegemea. Yaani ni kaka yako ameenda kumpenda mke wa babako. Hapo utamuita ni nani? Na yeye ni baba. Yaani ni watoto wako huko nyuma wanajua kaka anatembea na mke wa babangu, baba yetu. Watoto wanajua, ndugu zako wanajua. Wanakuchukuliaje kama kaka? Wanakuchukuliaje kama mzaliwa wa kwanza? Wanakuchukuliaje kama wewe lango ambao umekuja kutufungulia ili sisi twende? Wanajisikiaje huko moyoni mwao? Mzaliwa wa kwanza. Mwambie nguvu za mzaliwa wa kwanza. Kutoka 4:22. Naomba usome hapo. Kutoka 4 mstari wa 22.
Kutoka 4:22 neno la Bwana linasema, nawe umwambie Farao,
Nawe mwambie nani?
Bwana Mungu asema hivi,
Bwana Mungu asema hivi,
Israeli mwanangu mimi,
Israeli mwanangu mimi,
mzaliwa wa kwanza kwangu,
mzaliwa wa kwanza kwangu,
nami nimekwambia
nami nimekwambia
mpe mwanangu ruhusa aende,
mpe mwanangu ruhusa aende
ili apate kunitumikia.
ili apate kunitumikia.
Nawe umekataa kumpa ruhusa aende.
Nawe umekataa kumpa ruhusa aende.
Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa
Angalia basi, mimi nitamuua mzaliwa wako wa kwanza.
kwanza.
Huu ujumbe unakamata wengi sana. Kuna watu mmeitwa kutumika na hamtumikii Mungu na mnaogopa kutumika. Halo? Mungu anaongea haya maneno kwa uchungu. Halo? Mungu anaongea haya maneno kwa uchungu. Anasema mimi ninahitaji watoto wangu wanitumikie. Mzaliwa wa kwanza anitumikie. Israeli ni taifa langu, ni watu wangu, nataka wanitumikie, wape ruhusa. Tunaona Farao alivyokataa kuwapa ruhusa ilitokea. Mungu aliachilia mapigo. Aliachilia mapigo kwa nani? Kwa Farao. Farao alikuwa na roho ngumu, aliachiliwa mapigo 10. Ya 10 ilikuwa ni kifo. Kuna mtu ananielewa? Kifo. Ilikuwa ni kifo tena, sio kifo cha kawaida. Kwa sababu wazaliwa wa kwanza wote wali.
Kwa sababu gani? Amekatalia watu wa Mungu, amewapa utumwa miaka yote. Anasema usipowaruhusu mimi nitafanya nini? Anasema uzaliwa wa kwanza wakanitumikie mimi Mungu. Wana wa Israeli walikuwa wanaenda kumtumikia nani? Mungu. Tena wakati wanatoka kwa Farao walitoka na mali zao. Mzaliwa wa kwanza ni mtumishi wa Mungu, sio wa kwako. Anasema wape ruhusa, usipowapa ruhusa nitawaua. Kuna watu wameitwa, wamezaa watumishi na wengine watumishi. Mungu anawaita, unawang'ang'ania. Mungu anawaita, unawang'ang'ania. Anasema nitaua. Hilo ni neno la Mungu jamani, sio la mchungaji. Amen. Mungu anajua hawa ni watu wake, ni wazaliwa wa kwanza. Anasema hii ni nchi yangu, Israeli ni ya kwangu, lakini mmeishikilia. Anasema nitaua. Halo, unaendelea kusema, unasemaje mchungaji? Mzaliwa wa kwanza katika wokovu. Sema Mungu anamwangalia mzaliwa wa kwanza katika wokovu.
Mungu anamwangalia mzaliwa wa kwanza katika
Inawezekana wewe ni mzaliwa wa kwanza kuleta wokovu kwenye familia yenu. Mtu aliyeleta wokovu kwenye familia, huyu anaitwa mzaliwa wa Huyu ni mzaliwa wa kwanza kwenye tumbo, lakini huyu ni mzaliwa wa kwanza kuleta nini? Kuleta nini? Wokovu. Na Mungu anamwangalia mzaliwa wa kwanza ili apitishe vitu vya kimungu kwa huyo mzaliwa aliyeleta wokovu. Yule aliyezaliwa wa kwanza kwenye wokovu, yani aliyeleta wokovu, anamwangalia ili apitishe vitu vya kimungu ili ile familia iwe na wokovu. Wewe ndio mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo huyu dada ni mzaliwa wa ngapi? Jamani tushirikiane. Huyu ni mzaliwa wa ngapi? Wangapi wameona anafunguliwa? Anawindwa na hiyo vita. Anawindwa na hiyo vita ya mzaliwa wa ngapi? Kwa sababu yeye ndio anapeleka habari njema wapi? Kwenye familia. Sasa na familia inasema kwa nini unamwacha babu yetu? Kwa nini unamwacha ile misingi yetu ulipakulia? Kwa hiyo vita ya huyu haitakuwa kama vita yako. Maana yake anapeleka kitu kigeni, anapeleka jambo jipya. Ni mtoto amezaliwa. Halo, ni mtoto amezaliwa kwenye familia ya Yese, ambao watu watakuwa na maarifa, watamcha Bwana, watamjua Mungu. Kwa hiyo ni vita, miungu yote huwa inasimama. Halo, miungu yote ya mababu na mabibi ambayo ilikuwa inampinga Mungu wa kweli, yote inasimama kwa mtu huyu, inaanza kukuandama. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza anahitaji ulinzi wa kimungu kuliko unavyofikiria. Kuna mtu ananielewa? Unahitaji ulinzi wa kimungu. Yaani huyu anahitaji maombi, anahitaji mafundisho, anahitaji kufichwa kwenye mboni ya nani? Ya jicho, la sivyo wakinauzia. Hapa naweza nikasema nikiwaita wanaomuinda hapa, naweza ukaona hiyo vita. Wanaomuinda, wanaosema umeokoka nini? Unajifanya unaleta ukovu wokovu, eti na wewe umeokoka. Kwani kwetu kuna mtu ambaye ameokoka? Kwa hiyo na vile vitu ulikuwa unafanya. Kwa hiyo pale wazee, basi ndio umechaguliwa kwenye boma uangalie wazee. Halo. Yaani nikiita vita vya mzaliwa wa kwanza. Ngoja baadaye kidogo tufanye miracle hapo. Nenda, Mungu akusaidie. Pigeni makofi, ni mzaliwa wa kwanza. Kuna watu ukitangaza umeokoka ni vita. Kazi inaanza. Mateso yanaanza. Magonjwa yanaanza. Hautajua hata yametoka wapi. Na wakati hujaokoka ilikuwa hamna shida, kwa sababu ulikuwa hujagusa miungu yao.
Ungegusa madhabahu zao. Lakini ukishaokoka na ukamaanisha, shetani atakuacha uokoke, lakini usimaanishe. Ukianza kumaanisha, angalia hiyo vita itakavyokuandaa. Lakini Mungu yuko pamoja na wewe katika jina la Yesu. Mungu atakuwa na wewe katika jina la Yesu. Usiogope. Usiogope. Wewe ni mzaliwa wa kwanza, umemkimbilia Yesu. Yesu akamtoa, Mungu akamtoa mwanawe wa pekee. Nani? Yesu Kristo. Ili afanye nini? Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza kwenye familia aliyeokoka ni mkombozi wa familia. Kama ulivyoona Yesu amekuja kutukomboa, na mzaliwa wa kwanza kwenye boma anakuwa mkombozi.
Amina.
Kaandika hapo ka point, anakuwa mkombozi. Anakuwa mkombozi. Mungu atapitisha wapi vitu? Atapitisha kwa yule ambaye amemkimbilia.
Amina.
Mungu atapitisha kwa yule aliyefanya nini? Aliyemkimbilia, awapelekee habari ndugu zake. Kama Mungu alivyopitisha nini? Message kwa Yusufu, akawapelekea ndugu zake habari. Kwa hiyo Mungu anatafuta mtu ili ampe jukumu, na shetani anatafuta mtu ili ampe jukumu. Sasa muulize jirani yako, wewe unatafutwa na nani akupe jukumu? Na shetani anatafuta mawakala wake awape kazi kwa ajili ya kuua watu wa Mungu. Lakini Mungu anatafuta watu ili awape majukumu. Ndio maana ukisoma neno la Mungu pale, nadhani ni Isaya 11, anasema katika familia ya Yese atatoka chipukizi ambaye atakuwa amebeba roho saba. Roho ya nini? Sasa kusoma roho ya nini? Hujafungua Biblia muda wote.
Basi litatoka chipukizi katika shina
Basi itatoka chipukizi katika shina ya Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na Roho wa Bwana atakaa
Na Roho wa Bwana, angalia, ukiokoka kwenye familia yako, Roho wa Bwana anakuwa juu,
ya hekima na furaha,
ya hekima inakuwa juu yako, na nini?
roho ya shauri
Na roho ya shauri inakuwa juu yako. Ndio maana unaweza ukaongea na ndugu zako wote wakakusikiliza na uweza, maana yako na mamlaka hiyo, na roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana.
na uweza, na roho ya maarifa, na roho ya kumcha, na furaha yake.
Kwa hiyo ngoja niwaambie, kama wewe ni mzaliwa wa kwanza kwenye wokovu, hizi karama lazima uwe nazo, na ukiwa nazo huwezi kukwepa vita.
Amina. Amen.
Mwambie jirani yako, huwezi kukwepa vita. Labda kama hujaokoka sawa sawa, na mwingine anaokoka mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje, hujapeleka habari nzuri. Kwa sababu angalia, ukiwa umeokoka kama mzaliwa wa kwanza, watu wote wanakuangalia. Ndio maana ukiokoka mara ya kwanza wanasema hafiki mbali huyo, kwani atafika mbali huyo? Wala ngoja tutamsubiri tu kesho. Ghafla kama hujasimama, wokovu unaacha. Halo, kuna wengine akiokoka anasema tunakupa miezi utarudi kwetu. Unajua ukiokoka unakuwa na moto mwanzoni, baadaye wanakusubiri wale uliokuwa unatoka naye out, wale uliokuwa unaenda kutanua nao, wale ambao ulikuwa unafanya mambo nao, pengine unakunywa kidogo, pengine ulikuwa unavuta kidogo, halo, pengine ulikuwa unaenda disco. Ukiwaambia nimeokoka, wanakucheka, wanasema kwanza umepoteza ramani, alafu baadaye wanakuambia tunakupa miezi utatufuata. Angalia majaribu sasa yanayoanza kuja kama mzaliwa wa kwanza, vita inainuka. Ghafla unahisi kizunguzungu, alafu unaanza kusema moyoni mwako hivi, au nirudi nini? Au nimekosea kuokoka? Watu wengi anafika hatua mwanangu amenielewa. Yaani unasema bora nisingeokoka, hebu au nirudi, hebu nifanye nini? Yale maneno yanaishi waliokutamkia. Wanasema tunakupa miezi miwili hautafika mbali. Mimi walisema wananipa wiki, wakaona wiki ya pili, wakaona wiki ya tatu, wakaona mwezi, wakaona miaka. Sasa hivi mimi ni mzima. Oh, watakuona tena katika Uislamu. Leo wanakuangalia wale pale. Si unawasikia? Wanakuangalia baadaye umepiga nini? Ijuba. Walikuwa wanakuona unakuja kanisani. Baadaye umepiga ijuba unasema nimekuja. Wanaanza kuangalia. Ndio yule. Ndio yule. Ibada siku hiyo inapendeza. Wakitoka wanakupa na mkono. Nasema piga uso. Kwa sababu gani? Walikujua haufiki mbali. Walijua imani yako ni ya vuguvugu. Walijua hauna mizizi, umeokoka kwa bandia, haujapeleka ushuhuda. Kuna wengine hawana vifua. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, ukishapeleka wokovu kwenye familia yenu, simama kwa miguu yako miwili. Mimi nilipookoka baba zangu ni wengi, 12. Babu alifyatua kweli kweli. Kuna wengine walinyanyua fimbo, wengine wakanyanyua maneno, wakasema Aneti, tunamsubiri hapo, tunamsubiri. Wengine ni warembo kweli kweli, wanasema Aneti tunapomjua, atarudi huko, ataenda kuimba kwaya tu, atarudi kwenye msingi yetu. Ngoja nikwambie, wanakwaya walinipiga. Ngoja niondoe maji. Wanakwaya walinipiga. Sijawahi ona watu wana vinywa vichafu. Unajua wanakupiga, wanakupiga kiuchumi, wanakupiga kiafya, wanakupiga kimaamuzi, yaani unakosa maamuzi, unakosa mwelekeo, unakuwa kama umechanganyikiwa. Kwa hiyo unasema ngoja nirudi kule kule, nilikuwa tu nimekuja kuona, mbona nimeshakuona narudi. Mimi sijui ni unabii wa nani. Mimi sijui ni unabii wa nani. Mimi sijui ni unabii wa nani. Watu wameokoka kupitia wewe, hata uwe ushuhuda, watu wanakuiga. Wewe ni mzaliwa wa kwanza kupeleka habari za Yesu. Usimwache Yesu wako, usimdhalilishe Yesu wako. Mshike Yesu, mshuhudie Yesu, mpende Yesu, mkamate sana Yesu, wala usikate. Atakuinua. Nimesema atakuinua huyu Yesu, atakuheshimisha, atakuketisha pamoja na wakuu, atakupa nafasi ya kwanza, atakuinua zaidi, atakuheshimisha katikati ya wakatao, atakuinulia msaada katika jina la Yesu. Kwenye wokovu, kwenye wokovu, boma lote linakaa vikao, wanasema wanaenda kwa wanaoriaria karamashata rikamahandarabasaya. Kuna wengine wanaweza wakasema ngoja twende na wewe, lakini sio wanaenda na wewe. Mwimbaji alisema ninapoianza safari nafanya nini? Wanakutia moyo. Unapoonyesha matumaini wanafanya nini? Wanainua vikwazo. Hawatainua vikwazo kwako, hawatainua vikwazo. Wewe ni mzaliwa wa kwanza. Wewe ni mzaliwa wa kwanza. Angalia mzaliwa wa kwanza. Ngoja nikwambie. Na ukiwa wewe ni mzaliwa wa kwanza kwenye wokovu, hebu nikupe hii namba, hii signal. Acha kuwaombaomba. Acha kufanya nini? Kuna wakati unaenda kuwaombaomba, wanasema sasa Mungu wako, nilikwambia Mungu anaweza. Mungu wako amekusaidia. Angalia kelele zao, angalia madharau zao. Wengine wanakupa mali za udhalimu, wanakupa pesa za udhalimu, wanakupa chakula kuwalilia shida, unaenda kuwatabikia, unaenda kuwaomba. Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, hakikisha fanya kazi kwa bidii. Nimesema nini? Kuna vitu vitano nitavizungumza. Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza kwenye wokovu, unaigwa na kila mmoja, wanakuangalia. Kuna wengine wanasema hebu tumuone Mungu wake atamfanyia nini. Nilipohamia hapo walisema hakuna lolote hao, wapiga matundubali tu hao wataondoka kesho. Nasema wapiga matundubali. Sisi tuliweka hapa tundubali, mwingine akaweka pale.
Walipomuondoa yule wakasema na huyo tutamuondoa. Hakikisha kumheshimisha Mungu wako. Hakikisha. Hakikisha. Fanya kazi usiku na mchana. Kama wewe ni lako umeleta wokovu, lazima uwe na ushuhuda mzuri, Mungu akuheshimishe katikati ya ndugu zako. Mungu akuheshimishe. Mungu akuinue. Wewe ndio uwasaidie, sio uende kuwalilia shida. Unapowalilia shida, unaendelea kumdhoofisha Yesu uliyemkamata. Asemaga walokole hawana kitu. Sisi tuna kitu. Sisi tuna kitu. Sisi tuna kitu. Sisi tuna mali. Sisi tuna fedha. Sisi tuna uthamani. Haya maneno ni magumu sana. Angalia unapokuwa umepeleka habari njema kwenye familia, Mungu atakachokufanyia. Kuna njia tano za kupata baraka. Uko katikati ya wokovu wewe uliomkimbilia. Wewe ni mzaliwa wa kwanza. Kuna njia tano. Nimekwambia acha kuwatabikia. Saa ingine wanasema hebu tumpigie simu atakuja. Tena akija hapa atakuja na tuomba na nauli ya kurudi nyumbani. Yaani umepata nauli ya kwenda nyumbani. Sasa saa ya kurudi unaanza kuambia naomba nauli. Na wewe ni mzaliwa wa kwanza, umepeleka habari njema. Umeokoka. Nimekwambia acha kuombaomba. Acha kufanya nini? Kuombaomba. Acha. Wewe ni mzaliwa wa kwanza. Wewe ndio umepeleka wokovu. Yesu anaweza kutenda makubwa. Yesu anafanya, Yesu anabariki. Yesu anainua, Yesu anambadilisha mtu. Yesu anamweka mtu kwenye roho nyingine. Ulikuwa unadharauliwa, sasa angalia una heshima. Mungu anaweza kukuheshimisha. Lazima ujijue wewe ni mzaliwa wa kwanza. So unapeleka wokovu kwenye familia yenu, alafu wewe ndio unaenda kulia shida. Yaani nimeenda pale kanisani. Yaani kwa kweli, sijui hata usiku nitakula nini. Yaani unajua hata mchungaji simuelewi elewi. Wewe ndio unaenda kuharibu ndugu zako. Hivi hao wataokoka kweli? Watakuja kwa huyo Yesu wako? Unatoka hapo wakikusomea vitu na muache mikopo. Nimesemaje? Kuna makampuni yameandikwa hivi, mikopo ya haraka haraka, mkopo wa haraka, mkopo wa hakuna haraka hapo. Hapo utagizwa muda sio mrefu, utasomewa kitanda, godoro, yani utasomewa kila kitu ulicho nacho. Wewe umeona ni haraka, hakunaga hela ya haraka haraka. Kila kitu ni gharama, kila jambo ni nini? Hata hii kinachokufundisha wewe mzaliwa wa kwanza, nini unapaswa ufanye ili Mungu akubariki haraka. Namba moja, vitu vitano ambavyo Mungu anaweza kumbariki huyu mzaliwa wa kwanza. Na unajua kwa nini Mungu anataka akubariki? Ili awazofishe wale wanaokudhihaki. Ili awazofishe, awanyamazishe kimya. Amina. Ndio maana Mungu anakubariki. Wale waliokukebei, wale waliokusengenya, wale waliokusemea mabaya, umekimbilia huko, ni kama umepata dini. Unajua wengine wanasema kuna dini nini huko? Mwambie yeye kwa Yesu kuna dini. Aliyeokoka yoyote ana dini kwa Yesu. Amina. Siambiwa hayo maneno yakakuvunja moyo. Wengine tuliokoka tukapigwa, wewe hujapigwa. Unalialia nini? Mwambie jirani yako acha kulialia. Wewe ni mzaliwa wa kwanza. Tunaona Rubeni hapa alipoteza ukoo. Wewe umepeleka wokovu, unaambia habari za Yesu. Halafu wewe mwenyewe ndio unawavunja tena wale watu. Wanataka waje kanisani, unaambia hata mimi nimeenda lakini sijapata chochote. Sasa huyu anakufuata ili wewe. Na watu wengi Elia alipelekewa nini? Chakula na nani? Kunguru si mnyama. Kwa nini alibeba nyama akampelekea Elia? Alikuwa sio kunguru, ni kunguru aliyebeba sura ya mtu. Amina. Ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, Mungu atakamata watu hata ambao sio wa Arusha, watakubariki wewe. Watakubariki wewe. Watakubariki wewe. Mungu atawaswaga kwa njia ya kiroho. Anaweza akakubariki kabisa. Mungu akakuletea. Huko hapo unashangaa mtu anakuambia, mtumishi, Mungu amesema nikupe ufunguo wa gari. Na ulikuwa unatembea na miguu. Baadaye unasema, hawa ndugu zangu wanakumbuka. Amen. Hauelewi. Kwa sababu gani? Wewe ni mwenye haki. Mungu anaweza akakuinua kwa sababu wewe ni mwenye haki. Halo, Mungu anaweza. Na usije ukashangaa Mungu akatenda mambo makubwa ndani ya mwaka huu juu ya maisha yako. Kabisa. Na mabie, wewe kama ni mzaliwa wa kwanza wa wokovu, na mabie, fanya kazi kwa bidii. Sema fanya kazi kwa bidii. Hakuna kitu kinaniumiza kama mtu kutofanya kazi. Halo, kama ni kilio cha mchungaji, kilio ninacholia hii kwenye madhabahu ni Mungu awape watu kazi. Fanya kazi mpendwa, fanya kazi. Nimesema fanya kazi. Usiseme mimi ni mtumishi, mimi ni mchungaji. Fanya kazi. Hata mimi mchungaji wangu nafanya kazi, tena nafanya kwa bidii. Kuna mtu ananielewa? Nafanya kazi mchungaji, nalima, nafuga, na kuombea, hizo zote ni kazi. Hello, fanya kazi tena ufanye kwa bidii. Methali 22:29, naomba unitafutie huo mstari haraka. Fanya kazi, Mungu kupitia hiyo kazi atakubariki. Kwa nini usifanye kazi? Kwa nini ukae tu? Asiyefanya kazi asile. Kwa nini unakula kitu ambacho hujafanyia kazi? Ukifanya kazi, Mungu atakubariki, tena utakuwa mkuu, kwa maana wewe ni mzaliwa wa kwanza. Unapowaambia watu ya kwamba nimeokoka, wanataka waone umeokoka na nini, umebadilisha nini, umebadilika wapi. Kuna watu wengine wanataka waone kwa macho. Siwaambie mambo ya rohoni, naona naona. Unaona nini? Umebadilishwa nini? Maisha yako yakoje?
Methali 22:29. Neno la Bwana linasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake?
Ninasema unamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake.
Huyo atasimama mbele ya wafalme.
Ayayayayaya. Wewe utakaa na watu wa kawaida. Nisikilize. Ukifanya kazi kwa bidii, Mungu anasema utasimama mbele ya wafalme. Wafalme ni watu wa namna gani? Sema watu wakubwa, watu wazito, watu wenye vyeo. Utasimama, maana yake utakuwa nao. Kwa sababu gani? Umefanya kazi kwa bidii, Mungu amekubariki. Kuna mahali utaanza kuvuka sasa, utaanza kuvuka sasa, utaanza kuvuka, utaanza kuwa juu. Lakini hauna bidii. Mwambie jirani yako, una bidii gani wewe? Mwana wa Mungu, fanya kazi kwa bidii. Tumeambiwa ufanye kazi kwa nini? Kwa bidii. Utasimama mbele ya wakuu au ndugu zako, hata kama wana vitambi viko kule, utasimama kwa sababu una ushuhuda. Nasema wakikaa kwenye boma, kikao cha familia, wanasema tunatafuta hapa milioni kama 5. Ukiona wameanza kuruarua, sema kuruarua au kusuasua au kugombana, unaambia sikia, basi basi nimewasikia. Sasa mimi naona hizi milioni 5 hizi hapa. Hebu kesho twende benki, mdogo wangu, kesho tunaenda benki tuchukue hiyo milioni 5 ifanye kazi nyingine. Ifanye kazi nyingine. Wewe ni mkuu. Lakini ukuu utaupataje?
Familia alafu hauna kitu, alafu wadogo zako wanacho, angalia watakapokupiga. Ndio utakuwa unatuma pombe. Atuletee mbege pale. Wachaga wanasemaje? Siku ya kuhesabiwa. Unajua kuhesabiwa unaenda, ukienda wanakwambia uko mjini umeongeza nini? Nasema hata baiskeli sina. Umeongeza nini? Kiwanja sina. Umeongeza nini? Umeongeza watoto. Sasa wamekuja na hela, wamekuja na watoto. Halo. Ukiwa mkuu alafu hauna kitu, unaogopa hata kwenda nyumbani. Uongo ukweli? Sababu wanakutegemea. Dada amekuja, mimi nikifikaga hata kama wanayakanga wanaficha. Asubuhi hamna samaki, ikipikwa samaki, lete samaki, lete samaki. Alafu nakuja kufuata, dada, kuna mboga huko nje, kuna samaki wazuri, toka ukanunua. Kesho hawajui kama ulitoa jana. Wana tena, jamani, lete samaki, lete samaki. Wanakufuata dada. Wakinywa chai sukari ikaisha, wanakuja, dada umelala, sukari imeisha. Alafu niambie, naambia sina kitu. Ndio madharau yanafanya nini? Yanaanzia hapo. Kwa sababu gani? Ni mkubwa hauna kitu. Ni wa kwanza hauna kitu. Kama msinipige mawe sasa. Nasikia? Yaani naona sauti zinaongea. Msinipige mawe. Wewe una kitu. Unasikia? Utaomba kitu kitakuja. Lakini ukweli ndio hivyo. Ukweli ndio hii. Yaani wanasema kamwambie yule mlokole. Si amekuja, mwambie mlokole, mwambie chumvi imeisha, mwambie sukari imeisha, mwambie mboga imeisha, umeme umekatika. Kwa sababu gani? Wanajua wewe ni mzaliwa wa kwanza, na huyo Yesu wako ana nini? Ana nguvu. Wangapi wananielewa kidogo? Wangapi hela zinashika? Mungu akakuheshimishe katikati ya ndugu zako katika jina la Yesu. Hey. Sema kufanya kazi kwa bidii. Methali umesikia? Mwandike huyo. Ukiwa unalala hii sauti uikumbuke. Ndiye mchungaji alitufundisha kitu. Nitaenda kijijini nikazaliwa. Sio kijijini tu, hata hapa mjini. Chochote kikitokea mpigie kaka. Kabla ya wote ni wewe unapigiwa simu. Kabla ya yote ni dada anapigiwa simu. Kwa sababu gani? Wewe mzaliwa wa kwanza. Umeokoka. Kuna majibu ya watu. Ngoja nikwambie, mchungaji amebeba majibu ya watu.